Iko Nini.
Merry Christmas.
Na hapa Kenya jo, kaa kuna kitu moja ile inakuwaga ngumu kupata jo ni shilingi jo.
Mm.
Shilingi inaweza fanya jo ufanye vitu zingine za ajabu, unajua.
Mm. Mm.
Na kaa kuna raya moja jo inapendaga kufanya vitu za ajabu, inajitaga Chawa wa Rais aka Cassypool.
Mm. Chawa wa rais.
Yeah.
Yes, so Cassypool kuna vile majuzi amekuwa invited kwa, kuna billionaire fulani watoi wake alikuwa na get married.
Mm. Mm.
Mtoi wake alikuwa sijui ana marry nani.
Mm.
Na kwa event kulikuwa na watu wa aina mbalimbali.
Mm.
Hata Kasongo mwenyewe alikuwa jo.
Mwakasonga.
The only song the DJ alikuwa anajua, siwezi cheza hii ngoma.
Ni Mazembe.
Ni Super Mazembe.
Super Mazembe.
Mazembe I think wanafaa come out jo.
Yeah.
Mm.
Waseme like
I think Obudali did, si ndio?
Alidedi.
The main.
hakuna the remaining, there's a remaining member, si ndio?
Kasongo wa Kaneme. Mm?
But the main vocalist.
But nini Kasongo mwenyewe, Kasongo wa Kaneme.
Or the main vocalist, eh? Mm.
Alikuwa Buda nani? Kusunichikinika alikuwa Buda one of these musicians hapa Kenya.
Mm. Mm.
Sina rada alikuwa buda nani, but
Mm.
Yeah.
amekuwa akitrend sana, especially wale watu wanapenda hizo miziki.
Mm. Okay.
Yeah.
Anasema Kasongo wa Kaneme, hiyo ngoma alikuwa anajiimbia mtu wangu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Yeah.
Kwanza kwa
So,
Mm.
okay. Mm.
yeah. So to go back to the wedding.
Mm.
So hiyo nini? So event ilikuwa na watu aina mbalimbali, na of course the artist that was like invited to perform as the major artist ilikuwa ira inaitwa Diamond.
Mm. Mm.
Ira hajo ililipwa inasemekana 128 million, basically $1 million kushow up, unajua.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Na ira of course ikishow up inakuja hapa jo kuchapa playback.
Mm.
Mm.
Na kwani haezi lipa band ama nini wagena msumbua?
Matako yako bwana.
Mm.
Ani haezi kuna semekana jo bila nini ati hiyo sauti yake jo aga ni ya engine, iko engineered in the studio.
Mm.
Oh.
Real life jo ikuagi the same.
Oh, iko the same.
Yeah, okay.
Ikuagi the same. In real life ni mbagala.
Oh. Mm. Oh, ni Mbagala.
Imesafishwa, eh?
Yeah.
Oh, ndio maana Alikiba anasema wengine si wanamuziki.
Mm.
Yeah.
Nasikia watu wakitoa hizo.
Ni ala za mziki.
Mm.
Yeah.
Okay.
Eh.
So nataka tubonge juu ya
Okay. Mm.
Mm.
Cassypool. So Cassypool alitokea kwa hii event na Cassypool anakuwaga chawa wa rais.
Mm. Mm.
So akabaki amecheki jo Simba, alafu akaamua jo ni kuchoma picha jo.
Mm.
Acha tusikie jo.
Salimia Mama Samia Suluhu, mwambie nampenda sana. Nashukuru sana ndugu yangu. Na wewe ndo Simba East and Central Africa. Wengine ni bure. Wewe tokeni Simba, toka ingie. Tokeni Simba bana. Tokeni Simba.
Unacheki jo ana disappear jo. Alibaki jo ame disappear.
Mm. Hiyo alijam afukuzaye kwa
Ali disappear into the crowd jo,
Mm.
yuko hata kujinini.
you guy. Jo kutafuta hii shilingi ni ngumu jo.
Mm.
Huyo John naye jo wanachoma.
Mm. Mm.
Lakini kutafuta shilingi jo, you guy
Mm.
Mm.
unajua, cause niko sure kali kwa invited kwa hii wedding yeye pia aliachiwa kitu jo.
Mm.
So utapata raya kama hii imepatiwa milioni 128, wewe
Mm.
Mm.
ukapatiwa 40K. Ingawa unajua nakachukua jo.
You
Wewe sikiza,
Unakachukua tu.
inabidi, eh?
sisi angetuambia hivyo.
Mm.
Mm.
Naenda kuwafurusha hadi hapa nini inaitwa?
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Hapa Mombasa, mfanye podcast pale kwa kona.
Yeah.
Mm. Fanya podcast hii.
Yeah, tuwapatie kila mtu mbao mbao.
Mm.
You guys ingekuwa moja tunatoa gani tuko mbao weekend moja si mbaya jo,
Zile eh.
Mm.
si mbaya.
Unajua kuna payment na kuna za macho.
Mm, si mbaya.
Hizo ni za macho you guys.
Yes, hizo ni za macho tu.
Si za mfuko.
For eyes, for eyes.
As imeonekana.
Alafu unajua iliza kwa nini?
Eh.
Ati kicheki ya nani inaandikwa?
Eh.
Cheki ya Nasib.
Nasib.
Mm.
Eh.
Kwa 1 million. Then unangoja shillings na ni dollars.
Mm.
Alafu au maybe raya kusaki raya moto tuuliza, nalipwa aje?
Eh. Mm.
Nalipwa na shilingi ama dola?
Mm.
Ukilipwa na dola itakuwa ni aibu, apatie tu shilingi. Kwa sababu unapatiwa note.
Na inaandikwa eh,
Unapatiwa note moja,
Ai, ai, ai. Eh.
eh,
upatiwe kafinje,
Mm, mm.
eh.
alafu ongeze na macoins.
Mm. Mm.
Alafu note ukipatiwa kwa hii imeandikwa kitu saa haiwezi chukuliwa na benki. Unajua hivyo?
Eh.
Mm.
Like note ikiwa chafu haichukuliwagi na bank.
Yeah.
Yeah, like dollar.
Ah.
Eh.
Usipeleka dola huko meka kwa socks jo kwa bag.
Ah.
Oh, na kuna kamoja jo waga nimekaeka kwa socks for so long jo.
Mm.
Ako akaezi enda pale.
Ka $20 jo
Mm.
Ako unless jo bonge na Mr.
kamechapa. Mm.
Mobek, jo mwambie Mr. Diaspora,
Eh.
Akirudi.
Eh.
rudi na hii diaspora.
Eh.
You guy hata watu wangu nawaambiaga msiguze hiyo pesa.
Yeah.
Mm.
That is our savings.
Kakishazeeka kamezeeka. Ni hivyo.
Kakizeka kamezeka.
Kizeeka imezeeka jo.
Eh.
Yeah.
Mm.
So but yeah, so event ilikuwa hivyo.
Mm.
Kuna vile nani jo alichoma, but sasa hii raya ililipa $1 million jo kuja playback. Hii sasa ni robbery with violence. Na mi KRA ona need sasa kwanza kumonitor hii raya because
Mm.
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 ina make too much money from Kenya.
Mm.
Kumbuka majuzi imekuja ikatengeza $1 million, si ndio?
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Ikarudi tena $1 million.
Mm.
Z At some point lazima sasa ianze kulipa ushuru. Mi na need kuwa ira inafaa kuwa na KRA pin ya Kenya.
Pia
Iko tu Nasib, inaitangwa Nasib nani? Yeah, KRA ya Kenya jo. Yeah, inafaa kupatiwa dual citizenship.
As in yeah. Ama zile nini za unajua ukishahepa country kama unajua unaweza chukua loan hizi country za Uarabuni so long as urudi huko tena.
Yeah. Yeah.
Ukifika tu kwa airport wanakuanga alerted. Hao ndio huku receiver kuwa wa kwanza.
Oh.
Yeah.
I think sasa KRA inafaa ifike hiyo point. Kwanza wanafaa tafuta ira ya NEMA yenye inaenda ikizima mziki kwa mitaa.
Yeah.
Inafaa tu mdunga tu nini ya KRA. Aseme Nasib ni wewe.
Sije ulete mchezo hapa. Haya.
Listening party aina gani hii?
Party aina gani?
Hizo zake muzi taka listening party. Because hakuna kitu yo perform. Yeah, ni listening party.
Ati huyu msanii amekuja kuja hapa na imbe vizuri.
On listening party.
Yeah.
Ni makelele kwa society.
But sasa tukibonga juu ya kuchoma picha kikamkutengeza doni. Wapi jo ushaichoma picha jo ukitafuta hii shilingi? Hizi shilingi mtu itafuta jo.
Mimi nishaizungusha flyer tu.
Oh.
Nishaizungusha flyer nini? Kwa malls hapa Ngong Road.
Yeah.
Kumbe hazikuwa stamped hapa nyuma na sijui. Nimejichocha. Niko na kilami ya Jamhuri High School.
Yeah.
Kana pale Junction Mall. Kwanza nilikuwa na distribute walami. Nikakuja event fulani, kuna hype event.
Yeah.
You guys nikujua na security.
Katolewa haraka.
Wapi?
Yeah.
Nikeko kwa cell.
Yeah.
Nilijua mall iko na cell jo. Nilishikwa mkono.
Hiyo sasa ni for what? Hawking. Yeah. Shit, is that you get?
Nilishikwa. Alafu nikapelekwa kwa nani, one of the managers alikuwa ni kamadha fulani. Kamadha fulani kamuhindi. Ka like nikaambia, why you distributing nini? Nikasema I don't know. I think aliona tu niko honest, niko shook.
Waje.
Ilikuwa embarrassing. Kwa sababu unapita nini? Unapita wamadha, wakidi wakiwa shopping nini. Alafu sasa wewe umeshikwa na security wawili tu.
Yeah.
Alafu kamuhindi kamenifuata nyuma. So vile tulifika pale akaona sina ham na nini, akasema zungusha anywhere else, lakini I want you out.
Oh. Yeah.
You gotta, I think nini, hata tukienda na wewe maybe junction, unaonanga tu maybe nitaanza kuingiza tension fulani.
Yeah, okay, you're still traumatized.
But yeah.
Oh. Oh.
After that, I still remember that day.
Oh.
Okay, because me the most embarrassing shit nishai do, you get utatuambia yako jo. Then nilimaliza jo, ilikuwa ni form 4. Kwa iko nene. Siwezi sota hii dunia na watu wanatengeneza pesa. You guy nikachekia, I think advert. Unagazia advert za GNLD jo. Make 2,000 shillings a day.
Per day. Nakumbuka hizo per day.
Hiya msahau jo, 2,000 shillings a day in 1999.
Yeah.
You guy, that was some good shit. You guy nilienda ile training ya GNLD. Nikajua siwezi penya. I just remember, like, if you sell
Ulidungwa ile bag.
Eh?
to one person and they sell to their grandmother.
Eh?
Ah, ilikuwa hii ni ujinga jo.
Oh, ile scheme.
There is Omega 1 and there is kuna matablet hapo za Omega 1.
Ah, You guys, kila mtu back in the days alijaribu jo GNLD.
Eh.
Jo ilikuwa ni commission nyingine jo ikam.
Mm.
Mimi nakumbuka arifu yangu alinipeleka. Pia mimi nilisikizanga hiyo hadithi, nikasikiza hiyo hadithi nikasikiza.
Eh.
Ah, nikaona hapo siwezi. Hiyo ni kama ilikuwa ndio hustle ya kwanza.
Eh. Mm.
Hiyo yenye unaambiwa because ulikuwa unaambiwa uko na pesa mzuri, unasikia mzee.
Yeah. Yeah.
Ai, watu wanabai maploti. Ukisikia hivyo unasema watu wanabai maploti.
Mm.
But ile mimi nishaidu you guy ya aibu. Ah, kuna time nishasukumaga, ilikuwa nikakanta, si lori.
Mm. Mm.
Kalikuwa kamekwama kwa matope you guy.
Mm.
Kwa kumenyesha.
Yeah.
So you guy nikaona hapo kuna ujanja ya do.
Mm.
So blunder ilikuwa hiyo time nilikuwa gamyang sana you guy.
Yeah. Yeah.
Sina nguvu. So kuna mabuda walikam.
Mm.
Mabuda tu wako na nguvu. You guy unajua waliniosha jo. Sema kijana umesukuma nini? Nikasema si kazi ni yangu. Si kazi mimi ndo nilitafuta. Mimi ndo nilikuwa nimenegotiate.
Eh. Eh.
Mimi ndo niliingia kwa matope nikanegotiate. Nikamwambia tutakutolea gari. Juu unajua sasa hiyo ndai imekwama.
Mm.
Ile haiwezi toka juu kuna matope.
Eh.
So mimi ndo nilikanyaga matope nikaenda kunegotiate kwa dirisha ya driver.
Mm.
Akaniambia haina shida. 200 si mbaya.
Eh. Eh.
So wale mabuda walikuja you guy.
Eh.
Walinitolea umesukuma nini? Wewe uko na nguvu ya kusukuma gari. Naambia kazi ni yangu.